Paul Ongili.
Paul Ongili Owino almaarufu Babu Owino ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi.
Paul Ongili Owino.
Na Alhamisi alikuwa katika mahakama ya Kibera ili kujibu mashtaka ya kuvamia na kumjeruhi Mike Jacobs aliyekuwa mpinzani wake kwenye uchaguzi wa viongozi wa chama cha wanafunzi SONU. Aliandamana na wafuasi wake nje na ndani ya mahakama, na inadaiwa kwamba mnamo Machi tarehe 20 mwaka huu alimvamia na kumjeruhi Mike Jacobs Odhiambo katika kituo cha mafuta cha Shell mtaani Kileleshwa, mashtaka aliyoyakana. Kupitia mawakili wake Daniel Maanzo, Dan Bosire, George Kithi na Peter Omingo, Owino alijitetea kwamba kinyume na ilivyo mashtaka, yeye ndiye aliyedhulumiwa ili hali polisi walimpendelea mlalamishi.
It is the same person who assaulted the accused whose complaint has been given priority.
Katika kuwasilisha ombi la dhamana, mawakili walimtaja Owino kwa mtu maarufu ambaye hawezi kwenda mafichoni, hivyo kumtaka hakimu mkuu Tito Gesora kuridhia ombi hilo la dhamana. Ingawa aliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 100,000, mahakama ilidinda kulikubali ombi la kumtaka mkuu wa upelelezi kwenye kituo cha polisi cha Kilimani kufika mahakamani.
The accused may be released on a bond of Kenya shillings 200,000 plus one surety in like amount, or cash bail Kenya shillings 100,000. If it's cash bail, they'll have to provide a contact person who will be examined by court. Hearing is on 21st of July 2016, court number 6.
Mike Jacobs ambaye ndiye mlalamishi mkuu kwenye kesi inayomwandama Owino ni mmoja wa wanafunzi 33 wa chuo kikuu cha Nairobi waliotimuliwa kufuatia rabsha za baada ya uchaguzi wa viongozi wa SONU. Kutokana na uharibifu mkubwa uliosababishwa na utata huo, baraza la chuo kikuu cha Nairobi limependekeza mabadiliko kwenye sheria za SONU. Miongoni mwa mapendekezo hayo ni pamoja na viongozi kuchaguliwa kwa mihula miwili pekee, huku marupurupu kwa viongozi wa chama cha wanafunzi yakitarajiwa kupunguzwa ili kudhibiti uhasama na malumbano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kwenye chaguzi za awali. Suala jingine linalotarajiwa kuangaziwa kwa uzito ni kiwango cha fedha za kampeni, huku ikipendekezwa kwamba pawepo na kiwango rasmi kitakachopitishwa na baraza la chuo kikuu ili kuzuia matumizi ya mamilioni ya fedha kwenye kampeni hizo. Shadrack Miti, QTV.